Mtazamaji, kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba mapigano ya kijamii kati ya wakazi wa kaunti ya Tana River yamechangia idadi ya wajane kuongezeka na kufikia zaidi ya 10,000. Urithi wa wanawake umewafanya wajane hao kupitia madhila mengi zaidi. Faisal Abdurrahman anaangazia maadhimisho ya siku ya wajane kutoka eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, na kwa hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja. Faisal, kama unatupata, sherehe ya leo ina umuhimu gani sana kwa mjane?
Naam, shukran sana Lulu, ulivyosema tu niko katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, ambapo siku hii wanasema wamama wajane ni muhimu kwao, manake ni siku ambao wanaangalia mpango, mikakati, mafanikio pamoja na changamoto ambazo wamama wajane wanapitia kote duniani. Manake ni siku muhimu kwa wamama wajane, na hii siku hii nitawapatia tu nafasi wao waweze kutueleza umuhimu wa siku hii na changamoto ambazo wanazipitia, na baadaye tutaweza kuandaa taarifa. Mama, tueleze majina yako tu na umuhimu wa siku hii kwako na changamoto ambazo mnapitia nyinyi kama wajane.
Kwa majina naitwa Anita Komora, ambayo mimi ni mkaaji wa Tana River, na kuna mengi ambayo tunapitia kama wajane, bado tunatengwa. For example, kama mimi mwenyewe yale niliyopitia, bwanangu amekufa 2002 na kutoka hiyo siku alipokufa sijapata usaidizi wowote from the family. Nimelea watoto peke yangu, wameniacha, but nimeshukuru Mungu katika hali zote. Mungu ameniwezesha, watoto wamesoma na wanaendelea. Hata katika hali zote kuna mambo mengi ambayo tunabaguliwa nayo. Angalia hata kukija mashirika, sisi kama wajane kunatambulika wamama wote, but hawakonsidi mambo ya wajane. Na wajane tuko na shida nyingi sana. Hata kama kuna mahali pia ya chochote ambacho tunatokea, tunaomba pia county government pia ikituangalia. Tunashukuru sana, tunashukuru manake county government ya Tana River inasaidia sana kupitia kwa gender office. Inatuweka pamoja, lakini tunaomba zaidi ya hayo wazidi kutuunganisha pamoja. Kukija chochote waangalie first opportunity wapatie wajane, maana yake tunahangaika. Alafu kitu kingine ambacho tunataka county government watusaidie nayo ni hii mambo ya job opportunities. Job opportunities pia wakumbuke kuna wale wajane wako kule ndani wako na shida mingi, wanajaribu kusomesha, lakini hata ukingangana ukisomesha kazi hakuna. Kwa hivyo katika job employment wahakikishe pia watoto wa wajane wanaangaliwa vyema.
Labda nimpatie mama huu nafasi wa pili, utueleze tu umuhimu wa siku hii na changamoto ambazo mnapitia. Majina yako mwanzo.
Majina yangu naitwa Zilpo Komora, mimi ni mjane na nakaa Tana River sehemu zile za Hola. Lakini kama wamama na ofisi ya jenda, huwa kila siku ya jenda huwa inahamisha hamisha hizi sherehe ili tuungane pamoja na wamama. Kwa hivyo leo ni siku yetu muhimu ambayo tumekuja hapa Madogo ili kusherehekea siku ya mama na tuseme zile changamoto zetu ambayo kama wajane tunapitia. Kwanza, ile kitu ya kwanza, bwanako atakapokufa, wewe mjane, familia inakutenga, wanakudhulumu, hasa mashemeji. Si mimi peke yangu, lakini wote tunaongea kwa niaba ya wamama wote wa Tana River hii. Na wakati ambao kunatokea manafasi ya kazi, county government watutambue kama wajane, kwa hata sisi tuko na watoto, maana yake tumepata shida tukasomesha peke yetu na kazi hawajapata hizo kazi, kwa hivyo watutambue. National government pia, kama hii siku ya leo ambao wamepanga kama ni siku ya wajane, pia watukumbuke kama wajane. Kunazo misaada mingi ambayo huwa zinaletwa hapa Tana River, lakini wanakumbuka tu wamama as a whole, lakini wajane hawawakumbuki. Kwa hivyo tunataka kama wajane siku ya leo sisi ni siku muhimu, watukumbuke. Kwa hayo yote ninashukuru.
Asante sana. Naam, hawa tu ni baadhi ya majane ambao wamama wajane ambao kumradhi wamekutana hapa ambapo serikali ya kaunti ya Tana River imeweza kuandalia hafla hii muhimu ili tu kuangalia tu changamoto ambazo wamama hawa wanazipitia, manake wanasema idadi ya wajane katika kaunti ya Tana River imeongezeka maradufu, manake vita vya kimbari ya mara kwa mara ya kijamii ambazo inashuhudiwa katika eneo hili la Tana River ni mojawapo changamoto ambazo wamama hawa wameweza kupoteza mume zao wakati ya urithi walivyosikia tu wanapitia dhulma na madhila chungu nzima. Ni taarifa ambazo tutaweza kuandaa kwa kina kwa watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu, ili tu kuwajuza changamoto ambazo wajane wanapitia kutoka kaunti ya Tana River. Kwa sasa sina la ziada Lulu, na kuregesha tu studioni.